Ukiwa unasikia sauti unafahamu hii inatokea kupitia Plant Media. Story zote kali, vitu vyote ambavyo vimeendelea kutrend zaidi, basi kupitia Plant Media unaendelea kuvifuata. Lakini vile vile ukisubscribe na kugonga kengele, unakuwa ni mtu ambao una nafasi ya kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kimekuwa kina trend zaidi. Alafu kupitia Plant Media ndio sehemu pekee ambayo inakuwa inaendelea kukupatia na kukujaza zaidi na zaidi. Nikizungumzia post ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana. Hii ni post ya msanii Diamond Platnumz akiwa anaelezea siku ambayo ilionekana ni siku ya wanawake duniani. So Diamond aliamua kupost na kuelezea sifa mbalimbali za wanawake ambao yeye aliona kama ni masuperwoman. Post hii bwana ilikuwa ina picha kadhaa, ilikuwa na picha mama yake, dadake, lakini vile na watu mbalimbali ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Picha nyingine ambayo ilihusika ilikuwa ni picha ya msichana mdogo zaidi ambaye alifahamika kama Tiffah. Huyu tunaofahamu kabisa ni mtoto wa kwanza wa msanii Diamond Platnumz ambaye alibahatika kumpata alipokuwa kwenye mahusiano pamoja na Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Picha hii bwana ikazua mtafaruku mkubwa sana. Kama tunavyofahamu Diamond sasa hivi pamoja na watoto wake ana ukaribu huo kiivo, nikizungumzia Tiffah, Nillan na hata vile vile Darling kutoka kwa Hamisa Mobetto. Bado Diamond ameonekana kutokuwa karibu sana na watoto wake hawa. Na mwisho siku ilikuwa inaonekana hiyo yote ni baada ya Diamond kuwa kwenye mahusiano na wanawake na kuachana. So wanawake wamekuwa wanatumia sana sana nafasi ya watoto wao kumnyima kabisa Diamond Platnumz kupata nafasi ya kukutana na watoto wao. Kwa hiyo msanii huyu Diamond Platnumz baada ya ile post ya kupost na kuweza kuandika caption nono sana ambayo ilikuwa inaambatanisha kushukuru na kwa name kama hawa watu ni watu ambao yeye kwake wamekuwa ni watu wa msingi sana, walimfanya pambane na vitu vingine kama hivi. Tunafahamu mtu kama baba lazima basi atoe sifa nyingi sana kwa mtoto wake wa kike, ambaye tunafahamu kabisa mtoto wa kike huenda akawa ni sababu kubwa sana ya kumfanya mtu apambane, kwa sababu tunafahamu mtoto wa kike asipopewa maisha mazuri huenda kuna mitikasi mbalimbali ambayo itakuja pakati na kuharibu kabisa baadaye ya mtoto huyo wa kike. Mama Dangote ambaye yeye pia picha yake ilikuwepo na alitewa sifa nyingi sana miongoni mwa wanawake ambao yeye pia alikuwa anaonekana kuwa ni msaada mkubwa sana kwenye maisha ya msanii huyo ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Licha Mama Dangote kupostiwa na caption nono sana, lakini baada ya Diamond kuposti hivyo kwenye ukurasa wa comment, sasa Mama Dangote alikuja kucomment tofauti zaidi. Yani badala ya kushukuru kile kitu ambacho Diamond alikiandika, yeye alikuja kucomment na kuonyesha kama ni mtu ambaye alimisi sana mjukuu wake ambaye anafahamika kama Tiffah. Mama Dangote kupitia ukurasa huo Diamond kwenye comment aliandika hivi, at Princess Tiffah wangu mimi, alafu akaweka emoji fulani hivi kama ni mtu ambaye alikuwa analia. Comment hii imebeba watu wengi sana majonzi, wengi zaidi wakaona kama Zari na Hassan ama Zari the Boss Lady ambaye yeye ndo mama mzazi kabisa wa Princess Tiffah, ambaye yeye pia ni mtu ambaye sasa hivi hana ukaribu sana na familia hii ya Diamond. Huenda amekuwa ni mtu ambaye ameshaiadhibu familia hii vya kutosha zaidi tangia alipoachana na Diamond mpaka leo hii. Huenda familia tayari imejifunza vitu vingi sana, na vile vile familia hii kwa sasa hivi inahitaji msamaha kutoka kwa Zarina Hassan. Unaambia tangia Diamond alipoachana na Zarina Hassan kumekuwa na migogoro mingi sana, na hii tayari tumeisikia sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini swala la kunyima mtoto, Diamond Platnumz alilalamikia sana sana na kuelezea kupitia mitandao ya kijamii kwamba Zari alikuwa anatumia kigezo kikubwa sana cha watoto kumnyima kabisa Diamond kutokuwa karibu na watoto wake. Mwisho siku Mama Dangote pia alidaiwa kuwa ni mtu ambaye pia alikosa ukaribu kabisa na Zarina Hassan, na vile vile Zari mwenyewe alikuja kusema kwamba this time hana tena ukaribu na Mama Dangote. Na ukiangalia kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari, tayari alishamunfollow Mama Dangote. So watu hawa wawili hawana ukaribu tena ambao umekuwa ukiendelea. Kilichoonekana kupitia comment ambayo Mama Dangote aliposti kwa kulalamika na kusikitika kummisi kwake mjukuu wake, inaonekana kama Mama Dangote mtu ambaye tayari amepitia kwenye shida nyingi sana. Yaani mara nyingi ni kwamba wanakuwa wanapata wajukuu, wanakaa nao kwa muda mchache, alafu mwisho siku ugomvi ukitokea. Na huu ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa ukaribu kati ya familia hii pamoja na wajukuu wao kutokea South Africa. So mengi yaliongeleka, vingi vilitafutwa kama suluhisho, lakini bado suluhisho haikupatikana mpaka leo hii Mama Dangote kuonekana kumuomba radhi kabisa Zarina Hassan na kutaka nafasi tena kukutana na wajukuu zake. Unaambia hili swala ama mbili likafika moja kwa moja kwa Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Na kama tunavyofahamu mwanamke huyu amekuwa ni mtu ambaye hakopeshi kabisa. Kupitia ukurasa wa Instagram, Zari aliamua kuandika la kwake na kuwajibu familia hii kwa jinsi ambavyo Mama Dangote alionekana kuhitaji msaada mkubwa zaidi. Ilitokea baada ya watu wengi sana kumtag Zari kutokana na ile comment ambayo Mama Dangote alicomment ya kuonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kukutana na mjukuu wake huyo ambaye anafahamika kama Princess Tiffah. Na tunafahamu kabisa ukaribu ambao Latifa alikuwa nao pamoja na bibi yake ulikuwa ni ukaribu mkubwa sana. So Watu hawa wawili wamekuwa ni watu ambao wanaendelea kukumbukana, ni watu ambao wanapendana na mitimikasi mingine kama hiyo. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kujibu na kuandika hivi: I have no time for the small talk, vision too big. Yani sina muda wa maongezi madogo madogo na mishe kubwa sana. Naweza kusema ana mawazo ambayo yamekuwa ni makubwa zaidi. So haya ni maneno ambayo Zari aliamua kuiandika. Hapa ni baada ya mashabiki zake kumwatag Zari na kuomba kwamba huenda angetafuta muda kuja Tanzania na kutafuta jinsi ambavyo wangeweza kusuluhisha hili swala kati yake pamoja na Diamond, na vile kuwapa watoto wake nafasi nyingine zaidi ya kuwa karibu na familia yao ama kuwa karibu na baba yao ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Hili ni jibu ambalo amelituma moja kwa moja kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote kuonekana ni mtu ambaye aliamua kuomba msamaha kwa kila tukio ambalo lilitokea na kutamani tena kupata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz na Zarina Hassan ili mwisho siku wasolve tatizo na kuwa karibu na mtoto wake huyo ama mjukuu wake ambaye anafahamika kama Latiffah. So mwisho siku haya ndio maneno ambayo amekuwa akiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na labda tu nikujuze, Princess TIFFAH kupitia kurasa wake wa Instagram yeye aliamua kufollow watu sita tu. Hii baada ya mitikasi kutokea baada ya Zari kuamua kuunfollow ndugu wote na kuwatoa kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake. So TIFFAH amemfollow mama yake Zarina Hassan, amemfollow mdogo wake ambaye anafahamika kama Prince Nila vile na ndugu zake watatu ambao hao ni kaka zake kupitia Zari pamoja na marehemu Ivan Don. So huu ndo familia ambayo Zari binafsi alikiri kuwa ni familia ambayo anaona ni familia ambayo inamsaidia kabisa Princess TIFFAH na watu ambao wamekuwa wakimjali zaidi watoto zake hawa ama kumjali zaidi Princess TIFFAH. So this time unaambiwa kila mwanamke ambaye amekuwa na Diamond amejitahidi sana kumtoa familia ya Diamond kuwa karibu na watoto wao. Huenda ikawa kuna vitu ambavyo Diamond mwenyewe hajavizingatia, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Tanasha Donna alivyoachana tu na Diamond Platnumz, yeye moja kwa moja kitendo cha kwanza alichokifanya ni kumpiga block Esma Platnumz. Kwa nini hakuweza kumblock Diamond, lakini alienda moja kwa moja kwa Esma Platnumz ambaye huyu ni shangazi kabisa wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Vile vile ukija hata kwa Zarina Hassan, kitendo cha kwanza alichokifanya ni kuunfollow ndugu wote wa Diamond Platnumz, anazungumzia mama yake, dada yake na wote wote ambao ingewezekana kwa namna moja ama nyingine kuwa karibu sana pamoja na mtoto wake. So unaona kabisa familia ndio imekuwa ni kitu ambacho kinatolewaga mara nyingi sana na kuonekana ni sababu kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kutafuta ugomvi sana au kutenganisha watoto hao pamoja na Diamond Platnumz. Mama yake huyu huyu ambaye amekuwa akilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii bila kujua huenda yeye ndo angekuwa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana ya kurekebisha mahusiano ambayo alikuwepo kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna, lakini vile kati ya Diamond pamoja na Zarina Hassan, na mwisho siku kuweza kutafuta nafasi ya watu hao wawili kuweza kuunganika pamoja na kuwa karibu na watoto wao. Unaambia this time baada ya Tanasha kuachana na Diamond, Mama Dangote hajatumia fursa yoyote hata kutaka kuwaunganisha. Badala yake wamekuwa wanaendelea kumrushia Tanasha vijembo vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Vile vile hii ndio vivyo ambavyo ilitokea toka Zarina Hassan. Tukikumbuka kwamba Zari baada ya kuachana na Diamond alikiri kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta sana Mama Dangote, lakini Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye hana muda kabisa, na hii ndio ilikuja kupelekea paka Zari kuamua naye pia kuachana kabisa, kuwa na maongezi pamoja na Mama Dangote. Lakini vile Zari anakuambia kwamba yeye ni mtu ambaye hakumnyima mtu yote fursa kukutana na watoto. Mwisho siku familia hii yenyewe ilijibeba na kuonekana kama haitaki kabisa kukutana na watoto wao, kwa sababu kwa miezi 8 familia hii haikuonekana kuhusika kupiga simu wala kutaka kujua jinsi gani ambavyo watoto wao walikuwa wanaendelea kutokea huko South Africa. Na hicho ndio kitendo ambacho Zari alichoamua badala yake, kwa baada ya kuwapa watoto wake uraia wa Tanzania, akaamua kuwapa watoto wake hao uraia wa South Africa kabisa, ili mwisho siku watoto wao waendelee kuwa ni wa kwake zaidi. So Diamond ameendelea kuwa ni mwanaume ambaye huenda asipojitambua zaidi akaendelea kupoteza damu nyingi sana. Sasa hivi watoto wake wa South Africa ameendelea kuonekana kama sio watoto wake. Ukija mtoto wake wa hapa Tanzania pia ameendelea kuonekana hana ukaribu naye kabisa. Lakini vile vile ukija kwa Tanasha Donna, mtoto wake Naseeb Junior ameendelea kumkosa zaidi. So huenda maisha ambayo aliyaishi ni maisha ambayo vile vile atakuja kuyaishi zaidi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anamchukia babake, ni mtu ambaye alikuwa hapatani na babake, lakini kisa ukiuliza ni kwa sababu tu jinsi gani ambavyo babake alikuwa hana kabisa ukaribu na yeye. Na hivi ndivyo ambavyo yeye pia amekuwa anaendelea kujitengenezea maisha kwa watoto wake zaidi na zaidi, na kuendelea kuharibu historia ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi alipoanza mahusiano pamoja na Zari, Tanasha na wanawake wengine ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano yao, lakini mwisho siku akabahatika kupata zawadi ya watoto. So Mama Dangote bwana Aliamua kuomba msamaha, lakini Zari ameamua kukataa msamaha na kuambia kwamba sasa hivi hana muda kabisa kukaa chini na kuweza kuongea, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alitafuta muda sana, alijaribu sana kutafuta kwa namna moja ama nyingine kukaa nao chini, akatumia sheria, akatumia nguvu, lakini vyote vikaja vikashindikana kabisa. Yani familia iliendelea kuonekana kumlia lazi kabisa Zarina Hassan na kutotaka kabisa kukutana na mrembo huyu Zarina Hassan. Though this time baada ya kuonekana vitu vimekuwa ni vikubwa sana, Tanasha kaondoka, mjukuu ambao alikuwa nao na Sibjuni ambaye alikuwa anaendelea kuwafariji zaidi naye pia kaondoka. Ndipo ambapo mkuja kufahamu kwamba huenda kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kutokana na familia hii. So kitu ambacho kilibakia labda kurudi kwa Zarina Hassan na mtu ambaye huenda vidonda vyake vya moyo vitakuwa vimeshatulia kwa muda mrefu zaidi. Lakini Zari yeye kama kurudisha pigo na kusema kwamba yeye bado ni mtu ambaye anahitaji muda mwingi sana na bado yeye hajaweza kabisa kuachilia na kupata muda kukaa nao chini na kuweza kudiscuss mambo mbalimbali ya kuweza kuleta amani baina yao pamoja na familia yake ambayo yeye pamoja na watoto wake wawili wakitokea huko South Africa. Kwa hiyo huenda huu mchezo utakuwa unaendelea zaidi na zaidi mpaka pale familia itapotambua nini ambacho likikosea na kujaribu namna mbalimbali za kuweza kurekebisha kosa hili. Unaweza ukadondosha comment yako hapa. Anachokifanya Zari labda amekosea zaidi ama ni kitu ambacho huenda binadamu yeyote ambaye alikosewa kama vile familia ilichomfanyia huenda angefanya. Kufukuzwa kwenye nyumba South Africa yeye pamoja na watoto, kuto kuwasiliana na Diamond wala Diamond kuto kutamani kabisa kujua watoto nini ambacho wanakula ama nini wanachoendelea kwa miezi 8. Hichi ni kitu ambacho kilimuumiza sana mrembo huyu Zarina Hassan, na baadaye kuja kuongelewa vibaya zaidi kupitia mitandao ya kijamii, hata baada ya kudumu na miezi mingi sana na watoto hao bila kuwa na ukaribu wote zaidi na baba yao. So dondosha comment yako hapa, alafu mimi nitapita nayo. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe na.